Ndugu zangu, habari tena, mchana mwingine tena, tutazama kwa ufupi sana somo letu inaitwa nguvu ya wazo. Tuta msingi wa neno letu huko katika Yeremia 29:11 anasema, maana nayajua mawazo ninayowazia ninyi ni mawazo ya amani na kuwapa tumaini siku ya mwisho. Vitu viwili muhimu, mawazo ninayowawazia ninyi ni mawazo ya amani na kuwapa tumaini. Hiyo ndio purpose ya Mungu, mawazo. Sasa nimekuonyesha namna ambavyo wazo la Mungu ni kutuwazia amani na tumaini na ustawi katika kesho zetu. Hilo ndio lengo la Mungu katika kutuwazia sisi, lengo la Mungu katika ustawi wetu, lengo la Mungu hivyo. Sasa nataka nikuonyeshe jinsi gani wazo lina operate au nani muasisi wa wazo. Dunia uumbaji wake ni chanzo ni wazo. Au ngoja nikulete vizuri, mawazo yamegawanyika katika pande mbili: mawazo mema na mawazo mabaya. Chanzo cha mawazo chaweza kuwa Mungu au Shetani. Mawazo mema ya kwenye Yeremia 29:11 chanzo chake ni Mungu. Mawazo mabaya chanzo chake ni Shetani. Unasema nimejuaje? Shetani alipomtazama Ayubu alimtamani, lakini ndio maana alikuwa anasema, Mungu anasema umemwona mtumishi wangu Ayubu. Ayubu kumbuka, alikuwa mkamilifu na mwelekevu, lakini mawazo shetani yalikuwa tofauti. Mawazo shetani yalikuwa ni amekuwa mkamilifu na mwelekevu kwa sababu umemzingira. Usipomzingira huyu ni wa kwangu. Mawazo shetani ndo anatuletea mawazo yote mabaya, ni shetani. Kumbe mawazo chanzo chake ni sauti isiyoonekana. Nadhani utaanza kunielewa sasa. Mawazo ni sauti isiyoonekana inayoingizwa kwenye ubongo, aidha na Mungu au shetani. Wazo lolote jema ndo sauti ya Mungu. Wazo lolote baya ndo sauti ya shetani kwenye maisha yako. Ukiona unakuja wazo jema lolote, ndo inatimia maneno kwenye Yeremia 29:11 kwamba mawazo yangu ni kuwazia mema siku zote na kuwapa tumaini siku la mwisho. Hayo ndiyo mawazo.